Ikiwa leo ni siku ya 7 toka mwezi huu wa 6 kuanza, ndani ya kipindi hiki kifupi tayari matukio mbalimbali ya ukatili yameripotiwa.
Jeshi la Polisi tunaendelea kuwahamasisha wananchi kutoa taarifa za ukatili unaofanyika katika majumba mbalimbali, sehemu za uficho, kwamba wayatolee taarifa pasipo kuficha, ili jeshi la polisi tuweze kuchukua hatua zinazostahili, kwa sababu kwa pamoja ndipo tunaweza kutokomeza matukio ya kikatili.
Kesi hizi na zingine nyingi zimeendelea kuripotiwa, ambapo katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita kesi mbalimbali zimeripotiwa katika shirika hili la kutetea wafanyakazi wa nyumbani la Wote Sawa lililopo hapa jijini Mwanza.
Kumekuwa na wimbi kubwa la waajiri kupenda kuajiri watoto wadogo walio chini ya umri wa miaka 14. Kwa mfano, mwaka 2023 tumepokea kesi 19 za watoto walioajiriwa chini ya miaka 14 katika kazi za nyumbani. Mbali na hayo, tumepokea kesi 67 za wafanyakazi wa nyumbani waliokuwa wamedhulumiwa mishahara yao ikiwemo vipigo pamoja na kubakwa. Hivyo basi, tunalaani vitendo vyote vya kikatili vinavyofanywa na waajiri wa wafanyakazi wa nyumbani, na tunapenda kuwaasa waajiri pamoja na wafanyakazi wa nyumbani wasipende kujichukulia sheria mkononi.
Matukio haya na mengine mengi yanawafumbua vinywa viongozi wa dini.
Kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtu akikosea si vema kuchukua sheria mkononi, ni vema hatua za kisheria zichukuliwe, haki itendeke na kila mmoja apokee adhabu kulingana na taratibu za sheria ya nchi yetu. Si vema mtu kuchukua sheria mkononi, haikubaliki, inasikitisha, nami nailani vikali.
Binti wa ndani kama ametuhumiwa swala la wizi, hilo ni swala ambalo hata